Na leo tunaendelea, tulikuwa kwenye kipengele tunachambua mtu anaitwa kuhani wa madhabahu.
Yes.
Kuhani wa madhabahu.
Wa madhabahu.
Haleluya.
Amen.
Nilimwongelea kuhani kwa sehemu, na leo nataka tuendelee tena kuhusu habari ya kuhani wa madhabahu. Lakini nikukumbushe kwamba nilisema kuhani kwenye vipengele vyote vinavyounda madhabahu, kuhani ni mtu muhimu sana. Kwenye vipengele vyote vinavyohusu madhabahu, kuhani ni mtu muhimu sana. Kila kitu kwenye hii kipengele ni cha muhimu, lakini kuhani ndiye ana mamlaka ya kwenda rohoni kwa niaba ya watu wote. Haleluya.
Amen.
Ninapoongelea kuhani hapa naongelea mchungaji. Ninapoongelea kuhani hapa naongelea nabii. Nikiongelea kuhani hapa naongelea mtume, naongelea mwalimu, naongelea mwinjilisti. Haleluya. Kwa hiyo nikiongelea kuhani hapa, kuhani sio huduma inayojitegemea.
Amen.
Mtu yote ukisema kuhani maana yake ni mchungaji ndani yake. Haleluya. Ehe. Na kuhani ni mtu ambaye anaongoza madhabahu. Kwa hivyo mchungaji ukiona anaongoza kanisa ama anasimamia kanisa, ujue tayari kwenye ndani yake hiyo neema ya ukuhani Mungu ameshaiachilia ndani yake. Haleluya.
Amen.
Na kuhani mkuu ni Yesu Kristo, na anaileta watumishi na kuwapa mafuta ni nani? Ni Yesu Kristo. Haleluya. Kwa hiyo usichanganyikiwe, nimetaka tu nianzie hapo ili tuweze kupiga hatua kwa sehemu ambayo yamkini tunaweza kusogea leo. Amen. Sasa basi, huyu kuhani ili awe kuhani huwa anatengenezwa na Mungu. Kuhani ili awe kuhani ama mtu ili awe kuhani huwa anatengenezwa na Mungu.
Na Mungu
Kwa hivyo kama unaandika, andika kuhani wa Mungu huandaliwa kwa gharama kubwa. Kuhani wa Mungu huandaliwa kwa gharama kubwa.
kubwa
Hakuna kuhani tu anatokea ili mradi kuhani. Kila mtu yeyote unayeona anasimama kwenye nafasi ya ukuhani, iwe kwenye huduma, yani kwa maana ya mchungaji ama mtume, ujue kwamba ameandaliwa. Sawa? Iwe ni kuhani wa kipepo, ujue pia na yeye amefanya nini? Ameandaliwa. Wako makuhani wa kipepo, lakini wako makuhani wa nani? Wa Mungu.
wa Mungu
Ambao kuhani wa kipepo anaandaliwa na shetani. Kuhani wa Mungu anaandaliwa na nani? Na Mungu mwenyewe.
na Mungu.
Kuhani yeyote anaandaliwa kwa gharama kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna kuhani tu anayetokea ili mradi anaitwa kuhani. Kwa hiyo nataka tuanze kusoma baadhi ya maandiko, tukisoma kitabu cha Kutoka sura yake ya 28 mstari wake wa kwanza hadi mstari wake wa 6. Wale wengine unaweza andika pia Kutoka sura ya 29 mstari wa kwanza hadi mstari wake wa 9. Tukipata nafasi ya kusoma tutasoma Kutoka sura ya 29 mstari wa kwanza hadi mstari wake wa 9. Haleluya. Niko naongelea kwamba kuhani huwa anaandaliwa.
Amen.
Kuhani huwa anafanya nini?
Anaandaliwa.
Anaandaliwa. Lakini pia tutasoma Yeremia sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka mstari wake wa 10. Yeremia sura yake ya kwanza mstari wa kwanza mpaka mstari wake wa 10. Tutasoma baadaye. Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaona kwamba Mungu anamwambia Musa ya kwamba nataka unitengee Haruni, alafu anatenga na watu wengine na kila Eleazari. Haleluya. Alafu baada ya kuwa hiyo neno unitengee, maana yake umtoe mtu katikati ya watu, sawa? Umfanye kuwa tofauti na watu wengine. Haleluya. Sasa kwenye kutengwa hapa, gharama ipo hapa kwenye kutengwa. Wewe kuchomolewa katika hali ya ukawaida, alafu ufanywe kuwa kitu kingine. Hapa ndio kuna gharama kubwa sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati ambapo kuhani anaandaliwa, ujue ya kwamba Mungu anaweza kuruhusu ukazaliwa katikati ya jamii kama wengine. Unazaliwa kwenye familia kama wengine. Na wakati umezaliwa kwenye familia kama wengine, maono ya Mungu juu ya maisha yako yanakuwa ni tofauti na maono ulionayo wewe juu ya Mungu. Nikisema hivyo sio kama naeleweka?
Amen.
Maono ya Mungu juu ya maisha yako yanakuwa tofauti na maono yako wewe juu ya Mungu. Mfano, unakuja kanisani kawaida tu, ama mmezaliwa kwenye familia mnapenda maombi, sawa? Kila mtu anakuwa na maono yake, manake una priority zako, una vitu vyako unavyotamani Mungu akupatie, una namna yako unayotamani kuwa, ili kuhakikisha aidha unakuwa mfano bora kwenye familia, ama unakuwa mfano bora kwenye serikali, ama unakuwa ni mtu ambaye unakuwa mfano bora wa kuigwa katika jamii kulingana na vitu ambavyo wewe unavitaka. Lakini wakati wewe una vitu vyako unavyovitaka, Mungu na yeye ana vitu vyake anavyovitaka kwenye maisha yako. Sisi tunaelewana ama hatuelewani?
Amen.
Huyo ndio mtu anaitwa nani? Kuhani. Maana yake ni mtu unaweza zaliwa na malengo mazuri, kwamba anazaliwa hapa leo anasema ninasomea udaktari, nitakuwa daktari bingwa wa magonjwa ya wanawake, ama nitakuwa daktari bingwa wa magonjwa sijui ya miguu, nitakuwa daktari bingwa wa hiki na hiki na hiki na hiki na hiki. Na Mungu anakuacha unasoma kabisa tangu la kwanza mpaka la saba, form 1 mpaka form 4, form 5 mpaka 6, unaenda chuo degree ya kwanza, na mwingine unaenda mpaka PhD. Haleluya. Alafu unamaliza kitambo, nataka uajiliwe, unasikia sauti inasema nimekuita unitumikie.
Amen.
Ama unakuja kanisani unazurura na vyeti, unataka uombewe upate kazi nzuri, unashangaa mchungaji au nabii anakuambia Bwana amekuita umtumikie. Wakati una vyeti vya udaktari, una uhakika na hii PhD, nikipata kazi, mshahara nikipata mdogo hapa sio chini ya milioni 3 mpaka 5.
Yes.
Tunaelewana ama hatuelewani?
Yes.
Hivyo maana yake malengo yako yanakufa, alafu ya Mungu yanatakiwa yasimame. Hasa ndo hapo anaposema umwambie Haruni kwamba umtenge, nataka unitengee anitumikie. Maana yake asiende vile anavyotaka yeye, aanze kwenda vile ambavyo mimi nitataka.
Yes.
Tunaelewana ama hatuelewani?
Tunaelewana.
Hakuna mchungaji utamkuta, sio rahisi, inawezekana wapo, lakini sio rahisi umkute mchungaji anasema mimi nilizaliwa tangu nilikuwa niko mdogo nilikuwa nataka kuwa mchungaji, alafu amekuwa mchungaji, alafu tena anafanya kazi za kichungaji kwa ufasaha. Sio rahisi kukutana na watu wa hivyo. Asilimia kubwa utakutana na wachungaji hasa wenye nguvu. Kila mtu atakwambia sijawahi tamani hii kazi, sijawahi penda hii kazi, mimi maisha yangu nilikuwa natamani kuwa hivi, mimi nilikuwa natamani kuwa hivi. Lakini wakati ambapo wewe unatamani kuwa hivi, Mungu akaruhusu makuhani wake. Wakati ule alikuwa anamtumia Musa kwamba nataka unitengee huyu, nataka ili ya kwamba aweze kunitumikia. Alafu wakati unamtenga, kitu cha kwanza ili ya kwamba nimtofautishe na wengine, tafuta watu wenye hekima, wenye roho yangu ambao nimeweka roho yangu ndani yake.
Yes.
Alafu wale watu wakikusanyika waanze kumtengenezea kuhani mavazi, wawatengenezee hao watu mavazi. Haya mavazi yatawatofautisha na watu wengine. Haleluya.
Amen.
Hawa watu wenye roho ya Mungu ni watu wa aina gani?
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wale watu wenye roho ya Mungu, wenye hekima ambao Mungu alikuwa amewaweka, wapo karibu na Musa. Anawaambia kwamba ukishawatenga hawa watu, wewe baada ya hapo kazi yako wewe ni kuwatenga. Maana yake kazi ya nabii hapa ni kuwatabiria. Bwana amekuita umtumikie, anataka umtumikie. Masuala ya utakula nini, utavaa nini, mimi hainihusu, ila Bwana amesema umfanye nini? Umtumikie.
Umtumikie.
Alafu baada ya hapo wewe unakubali, unakataa, utajua wewe, ila umeitwa ufanye nini? Umtumikie. And then baada ya hapo, wakati unaitwa umtumikie, tayari Mungu kumbe ameandaa watu wenye hekima, watu wenye roho yake, ambao wanapotengeneza mavazi hawatatengeneza vile watakavyo, wanatengeneza mavazi yako wakati ambapo wao wamepewa plani ama wamepewa, lugha ya leo sijui inaitwaje, wamepewa designing ya nguo utakazozivaa.
Yes.
Kwa hivyo yeyote mwenye roho ya Mungu atakayeenda kinyume na kila ambacho Mungu anataka, tayari huyo atakuwa amekosana na Mungu. Na maanisha hivi, unaweza kutengwa kwa mtumishi wa Mungu, unaletwa kanisani. Hapa kanisani kuna wale wenye roho ya Mungu ambao kwa kanisani leo wanaitwa viongozi, wengine ni wazee wa kanisa.
Yes. Yes.
Utamkuta huku sijui ni kiongozi wa watumishi, utakuta huku amekuwa ametengwa Na mchungaji kwa ajili ya jambo fulani.
Yes.
Maanake hawa ni wenye roho ya Mungu. Hawa ndio wanaokutengenezea mavazi. Kutengeneza mavazi kwa leo ni nini? Ni kuanza kunyofoa tabia moja baada ya nyingine.
Yes.
Tunaelewana ama hatuelewani? Ulikuwa unapenda kuja kanisani, we ni mvivu, unaanza kukemewa. Uvivu kanisani hatukuhitaji, uvivu kanisani hatuhitaji. Ukirudia tena unazania, ngoja nirudie nione kama watanifukuza. Unaenda pale unataka ufukuzwe, unashangaa unakemewa, unaonywa, alafu unapewa karipio kali. Unarudi nyumbani umevunjika moyo. Kesho unataka uhame kanisa, lakini roho inakwambia rudi pale pale. Unarudi tena.
Yes.
Hapa pana kazi ngumu.
Yes.
Nani ananielewa hapa?
Amen.
Pana kazi nini? Ngumu. Unaweza kukemewa na kuhani kiongozi ama mchungaji kiongozi, unasema ngoja nikienda kwa hii hoja, nikienda kwa wazee wa kanisa hapa watanitetea, watakuwa upande wangu. Unaenda kule na kwenyewe wanakugonga rungu, unajikuta huna pa kuelekea. Unarudi nyumbani kwa wazazi, tayari Mungu alishakuchomoa kwa wazazi. Nani ananielewa?
Amen.
Tayari Mungu alishakuondoa kwa wazazi. Alishakuondoaje? Ameshakuondoa kwenye mioyo yao. Unarudi unasema jamani, mimi nateseka. Wanakuambia pumbafu, mjinga wewe, umeshapotea njia. Kwanza umeenda kwa mafilimasoni, huna akili. Kwanza umerogwa, tunajuta kukusomesha, najuta kukuzaa.
Kabisa.
Naeleweka ama sieleweki? Huyo mtu anaambiwa haya maneno, unaweza jikuta baada ya pale anakata tamaa.
Naeleweka.
Sasa wazazi wamenikataa, kanisani kuna shida, nifanye nini? Unanielewa? Kumbe tayari Mungu alishakutenga.
Amen.
Kitendo cha kuambiwa wewe utamtumikia Mungu, maana yake anakutenga, anakutofautisha na wengine. So kuna watu niko naongea hapa, wana hizi vitu niko naviongea hapa. Ukiona unatengwa kwa wazazi wako, alafu tayari madhabahu ilishasema wewe ni mtumishi wake, ujue kwamba chako na wazazi hakipo, na chako kwa wazazi hakipo, chako kiko kwenye madhabahu. Sasa wakati huyo mtu anatengenezwa katika haya mazingira, amefika mahali wazazi wamemtukana, wazazi wamemtamkia maneno ya laana, saa zingine vitu ambavyo ni haki yake amenyimwa, amenyimwa pesa, amenyimwa mavazi, ameteseka. Kuna wengine wanalala hadi barabarani, lakini wazazi wao ni matajiri, ila wazazi wamewakataa kwa sababu mtu ameamua kumfuata Yesu. Alafu huyo mtu wewe unakuja unamtukana hovyo hovyo. Sio kazi rahisi. Gharama yake ya malipo ya matusi yako juu ya huyo mtu haiwi yako, inakuwa juu ya yule ambaye anaelewa moyo wake ulikuwa unaumia kiasi gani, wakati ambapo wengine wote wanaenda shule, alafu baba anatokea anasema wewe sitakusomesha. Kwanza wanawake kwenye familia sisomeshaji. Alafu au mwingine anakuambia wewe sitakusomesha, na huu uhuni na ukorofi ulionionyesha tangu mdogo, nikikupeleka sekondari wewe utanisumbua sana. Wengine wote wakasoma, mwingine ameishia la saba. Unafikiri yale maumivu ya moyo Mungu ndo anayeshikiliaga. So usicheze na makuhani, usicheze na watumishi wa Mungu, wanaandaliwa kwa gharama.
Yes.
Ukitaka kujua, ukisoma hiyo Yeremia sura ya kwanza kuanzia mstari wa kwanza, Biblia inasema ya kwamba Mungu anamtokea Yeremia, anamwambia natakiwa unitumikie. Yeremia anasema hapana mzee, siwezi kukutumikia, kwanza mimi ni mdogo, siwezi kuongea chochote. Yale Mungu anamwambia no, kabla hujaingia kwenye tumbo la mama yako nilikuwa nimeshakujua. Maana yake alianza kumwandaa kabla hajaingia kwenye tumbo la nani? La mama yake.
Ya mama yake.
Haleluya.
Amen.
Usitukane watumishi wa Mungu. Wengine wameandaliwa tangu tumboni, hawajaingia kwenye matumbo ya mama zao.
Yes.
Wakati hawajaingia kwenye tumbo za mama zao, unajua ni gharama gani imetumika.
Yes.
Mungu kumwandaa mtu kabla hajaingia kwenye tumbo la mama yake, unaweza ushangae baba yake na Yeremia na mama yake na Yeremia walikutana bila ridhaa. Sijasema walikutana, natolea mfano. Haujawahi kugundua kwamba watu wengi sana, asilimia ya watumishi wa Mungu wakubwa wenye nguvu wana historia mbaya ya maisha yao? Nani ananielewa? Kwa nini wanakuwa na historia mbaya? Mwingine unajikuta tu baada ya yeye kuzaliwa baba na mama walitengana. Hivyo inamaanisha nini? Aliandaliwa, halafu Mungu alipoona huyu mwenye mbegu ya kuja kuleta hiki kitu ni huyu, na mwenye mbegu ya kuleta huku ni hii. So anawakutanisha, wanakutana, I love you leo leo leo, wanaenda kukutana na mimba zinatokea, alafu wanaachana.
Wengine ukifuata wazazi wao wanakuambia hii mimba nilijaribu kutoa mara 7 ikagoma. Hayo yote ni gharama. Nani ananielewa?
Amen.
Usiguse masihi wa Mungu.
Yes.
Anyway, so kwa sababu kuhani anaandaliwa, ndio Mungu akishamuandaa kuhani wake ama akishaandaa mchungaji wake, mtumishi wake, ndiye ambaye anaanza kumpatia sasa mamlaka juu ya madhabahu. Huyu mchungaji kwa sababu ameshaandaliwa, amekuzwa, Mungu sasa huwa anampatia mamlaka. Na moja ya mamlaka ambazo mchungaji huwa anapewa ama mtumishi huwa anapewa, kazi ya kwanza ni kupokea sadaka kwenye madhabahu kwa niaba ya Mungu. Ni kupokea sadaka kwenye madhabahu kwa niaba ya nani? Ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa jirani anasinzia, mwamshe, mwambie amka. Hii mic sijui kama unaweza kuniwekea roho kidogo, sauti yangu itaenda yote hapa. Na inatakiwa kuitunza hii sauti, maana hii ndo hela yangu. Low tu kidogo tu. Haleluya.
Amen.
Kuhani ndiye amepewa mamlaka na Mungu ya kupokea sadaka kwa niaba ya nani?
Ya Mungu.
Ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hapa tukisema hivi watu wengi huwa hawaelewi.
Amen.
Lakini bi yake kuhani ndiye amepewa mamlaka ya kupanga aina za sadaka zinazohitajika kwenye madhabahu husika. Kuhani ndiye aliyepewa mamlaka ya kupanga aina za sadaka na viwango vyake zinazohitajika kwenye madhabahu ya Mungu. Tutaenda polepole tu. Ninaanza tu kwanza kwenye kupokea sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Kabla tujafika kwenye kupanga sadaka, maana kwenye kupanga sadaka hapo ndio kuna kimbiza washirika kanisani siku hizi. Haleluya. Lakini ukielewa kama ni vya Mungu, maisha yako yatakuwa ya amani sana. Maisha yako yatakuwa ni ya furaha, hautakereka na hautadanganywa na wachungaji feki. Nani ananielewa? Japo siku hizi kila mtu anamwona mchungaji mwenzie ndio feki.
Kabisa.
Sasa hivi kila mtu anajiona hii ni original, mwingine feki. Sasa tunahitaji tu neema ya Mungu. Wewe unataka kusikilize maandiko, usikilize namna yanavyofafanuliwa, ndio utaelewa huyu wangu ni original au vipi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tusome Biblia kitabu cha Walawi sura ya 27 mstari wa 30.
Tena zaka zote za nchi,
Zaka zote za nchi,
kama ni mbegu ya nchi
kama ni mbegu ya nchi
au kama ni matunda ya nchi,
au kama ni matunda ya nchi, ni ya Bwana hayo,
ni ya Bwana, ni takatifu kwa Bwana.
ni takatifu kwa Bwana. Endelea.
31. Na kama mtu akitaka kukomboa chochote cha zaka yake, ataongeza sehemu yake ya tano juu yake.
Amen.
Amen.
Tusome tena kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 12, anzia mstari wa, kama unaandika andika mstari wa kwanza mpaka mstari wake wa 7, lakini sisi tunasoma mstari wa 6 na wa 7. Kumbukumbu la Torati
Kumbukumbu la Torati 10
12 mstari wa 6 hadi wa 7.
anasema hivi: pelekeni huko zaka zenu za kuteketezwa
Pelekeni huko zaka zenu za kuteketezwa.
na zabihu zenu na zaka zenu na sadaka ya kuinuliwa ya mikono yenu na.
Ishia pale. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa ukirudi hapo mstari wa 5 anasema ya kwa Mungu anawaambia wana wa Israeli, itakuwa mahali nitakapokuwa nimeamua kulikalisha jina langu.
Yes.
Hapo ndo inakuja kutokea kwamba pelekeni hapo mahali ambapo Mungu ameamua kulikalisha nini? Jina lake.
Jina lake.
Hasa mahali ambapo Mungu analikalisha jina lake ni wapi? Ni madhabahuni. Haleluya. Hasa utapeleka hapo zaka, anayepokea ni nani?
Amen.
Manake ni kuhani.
Kuhani. Yes.
Zaka zote za nchi, chochote ambacho unakipata kwenye maisha yako, 10% ni ya nani? Ni ya Mungu. Na anayepokea hiyo 10% ya Mungu ni nani? Ni kuhani ambaye ni mchungaji.
Ni kuhani. Yes.
Tunaelewana ama hatuelewani?
Amen.
Sasa kuna wengine wanasema ati oh, zaka mimi naenda kununulia wajane vitu, zaka naenda kununulia hivi. Zaka huwezi kujipangia. Chochote kikiingia mikononi mwako, asilimia yake 10 haiendi kwa yatima, inaenda kwa mchungaji wako, mahali ambapo Mungu ameamua alikalishe jina lake kwa ajili yako.
Yes, sir.
Ndio zaka ile inaenda hapo.
Yes.
Ikienda pale hautakuja weka hapa kwenye matofali, hautaweka hapa kwenye sakafu. Anapokea mtu ambaye sasa tulisoma andiko juzi kwenye kitabu cha Mwanzo, ambaye kwa lugha nyepesi kwa kitabu cha Mwanzo Ibrahimu alimpelekea mtu anaitwa Melkizedeki. Huyu Melkizedeki alipopokea zaka akamwambia ya kwamba ubarikiwe na nyumba yako wewe, kibarikiwe chakula chako. Haleluya. So atakayetamka maneno ya baraka kwako baada ya wewe kuleta zaka anaitwa nani?
Yes.
Kuhani. Lakini zaka ulioleta si yake, ni ya Bwana.
Yes.
Nani ananielewa vizuri?
Amen.
Okay, ni yake, nimempelekea. Si unaona amenunua magari, amenunua, si yake. Wewe unapompatia hautakiwi kumpatia yake, unatakiwa kumpatia ya Bwana. Na ukielewa kwamba Bwana umenibariki na mimi nimetoa kiwango hiki kama ulivyoniagiza, nimetii sheria yako. Kama nimetii sheria yako, nina haki ya kudai baraka zangu.
Yes.
Imeandikwa, nikileta zaka kamili, wewe Mungu utakemea alaye. So kuanzia leo magonjwa hayana mamlaka ndani yangu, maana zaka nimetoa.
Amen.
Hata leo wewe unaingia tu kanisani hapa, Baba nafukuza magonjwa, mapepo na majini na kanyaga, mizimu ya ukoo na madhabahu na pasua, navunja viungu na vichupa vyao kwa jina la Yesu. Zaka haujatoa, Mungu ndo anakemeaga alaye. Hasa wewe kama hujatoa zaka, Mungu anakemea alaye kwa namna gani? Ili upate mamlaka ya kukemea mapepo na majini na mizimu na magonjwa ikusikie, ni lazima zaka isome kwenye madhabahu.
Yes.
Nani ananielewa?
Amen.
Acha kuchanganyikiwa na watu wanasema ukitoa zaka unatajirisha mchungaji. Okay, usipotoa aliyekuambia mchungaji anakuwa maskini ni nani? Haleluya. Na hii ni kwa sababu watu wengi tumejiwekea kwamba zaka tunazozitoa ni kwa ajili ya wachungaji.
Amen.
Mwingine anasema zaka anayoitoa ni kwa ajili ya kujenga kanisa. Zaka yako unayoitoa wewe sio kwa ajili ya kujenga kanisa. Ijenge kanisa, isijenge kanisa. Kazi yako wewe ni kumwambia Mungu, zaka yangu nimeitoa. Wapi mahali ambapo wewe Mungu umelikalisha jina lako? Wapi ni mahali ambapo mimi nikiendaga naona nguvu yako inashuka? Mahali ambapo mimi nikiendaga naona watu wanapona. Mahali ambapo mimi nikiendaga nasikia uwepo wako. Mahali ambapo mimi nikiendaga nasikia mguso wako.
Yes.
Mahali ambapo mimi nikiendaga na uwaga nahisi unaongea na mimi.
Yes. Yes.
Mahali ambapo mimi nikiendaga naonaga naingia kanisani, lakini nikitoka natoka tofauti na nilivyokuwa nimeingia.
Ah. Yes. Yes.
Hapo ndio mahali ambapo Bwana amekalisha jina lake kwa ajili yako.
Amen.
Unanielewa vizuri?
Amen.
Ukiona unaingia mahali kila siku unatoka kapa, ukiingia unatoka kapa, ukiingia unatoka mkavu tu. Kuna mawili. Halo? Kuna nini? Kuna mawili.
Mawili.
Hujamjua Mungu wa hiyo madhabahu ama huna mpango wa kumjua huyo Mungu.
Yes.
Maana kuna wengine wanaingia kanisani hana mpango na huo Mungu. Nani ananielewa?
Amen.
Hana mpango na huyo nani?
Mungu.
Hana mpango na huyo Mungu. Sasa wewe ni mpaka tu siku kutane naye akupasue tu vile ambavyo alikutana na nani? Na nani alikuwa anaenda kuua watu? Sauli. Haleluya.
Amen.
Ndio tazama, kumbe kuna Mungu, nimepasuka leo, nimekutana na mwanga. Macho yamekuwa kipofu. Ah, kumbe kuna Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Uanze kuelewa pia kuna wengine wanaingiaga kanisani ni wazima, lakini wanatoka ni wagonjwa. Wanatoka ni wagonjwa kwa nini? Aliingia na dhihaki. Sasa kama una dhihaki, Mungu anakuonyesha kama yupo, na kukuonyesha kama yupo hakuponyi.
Yes.
Anakupiga kwanza mzigo mmoja. Unatoka hapo unalalamika, unasema kweli hiyo kanisa itakuwa ya mashetani. Sio unaona nimeingia niko mgonjwa na kuongezea kingine.
Yes.
Nani ananielewa?
Amen.
Kuhani anaandaliwa kwa gharama na yeye ndiye anayepokea sadaka kwa niaba ya nani? Ya Mungu.
Ya Mungu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wafalme wa Kwanza sura ya 18 tusome mstari wa 25 hadi 30. Sasa
Wafalme wa Kwanza
18 mstari wa 25 hadi 30.
mstari wa 25 Hadi 30.
Hii lakini ni maandiko ambayo watu wengi huwa wanasoma mara kwa mara, si ndio?
Yes.
Hii ni andiko watu wengi wanasoma mara kwa mara.
Yeah.
Karibu tusome haraka haraka.
Akasema hivi, Eliya akawaambia manabii wa Baali, jichagulieni ng'ombe mmoja mkamteketeze kwanza, maana ninyi ndiyo wengi, mkalitie jina la miungu wenu, wala musitie moto chini. 26. Wakamtoa yule ng'ombe waliyepewa, wakamteketeza, wakalitia jina la Baali tangu asubuhi hata adhuhuri, wakisema, E Baali, utusikie. Lakini hapakuwa na sauti wala aliyejibu. Nao
Wakarukaruka
wakarukaruka juu ya madhabahu walioifanya. Ikawa wakati wa adhuhuri, Eliya
wafanyia dhihaka.
akawafanyia dhihaka akasema, mwiteni kwa sauti kuu, maana ni miungu huyo, labda anazungumza au ana shughuli au anasafiri au labda amelala.
Amen. Ishia pale, tutaendelea kusoma.
Amen.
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 Ninaomba wewe mwingine utaandika tu mpaka mstari wake wa 46. Sawa? Endelea mpaka mstari wa 46. Ili kuna story nitaisema hapa utakutana nayo. Yaani Wafalme wa Pili kuanzia mstari wake wa 25 mpaka mstari wake wa 46. Amen. Kuna vitu nitakavyovisema tu hapa kama story, wewe utasoma nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona hawa, Biblia inasema hawa ni manabii wa Baali. Haleluya. Walikutana na mtu anaitwa nani? Eliya. Haleluya. Sasa ikafika Eliya akatamani kuangusha madhabahu ambayo iko kinyume na madhabahu ya Mungu. Kwa sababu gani? Eliya alikuwa ni kuhani. Haleluya. Ana mamlaka ya kikuhani ndani yake. Kwa sababu ana hiyo mamlaka ya kikuhani, akawaambia watu, mtasitasita hata lini? Kama Mungu wa kweli ndiyo Mungu wa mbinguni ndiyo Mungu, basi leo tunataka tumwabudu. Kama Baali ndiyo Mungu tutamwabudu. Lakini kitakachosababisha tudhihirishe kwamba nani ndiyo Mungu wa kweli, nataka watuletee ng'ombe wangapi? Wawili. Anayeagiza ni nani? Hatuendi sawa. Eliya anawaambia hivi, kama Baali ndiyo Mungu tutamwabudu.
Yes.
Sawa?
Yes.
Kama Mungu wa mbinguni ndiyo Mungu tutafanya nini? Tutamwabudu.
Tutamwabudu.
Sawa?
Amen.
Kisha anasema hivi, sharti watuletee, mtuleteni sisi ng'ombe wangapi?
Wawili.
Anayeagiza hapa ni nani?
Kuhani.
Umeelewa vizuri?
Yes.
Eliya anaagiza sadaka ambayo moyo wake umesensi kwenye ulimwengu wa kiroho.
Yes.
Nini kinahitajika? Ni sadaka gani inahitajika ili kuinua nguvu ya Mungu kwenye hili eneo?
Yes. Yes.
Unanielewa vizuri?
Amen.
Alivyosensi hiyo sauti akamwambia mtuletee ng'ombe wangapi? Wawili.
Wawili.
Manabii wa Baali wao hawakwenda kuuliza Mungu wao anataka sadaka gani.
Yes. Yes.
Ngoma nzito hapa. Pole pole.
Yes.
Eliya yeye anataka sadaka, leta ng'ombe wawili. Akasema lazima tugawe hawa ng'ombe. Mimi natoa mmoja na nyinyi mtoe ngapi? Mmoja. Haleluya.
Amen.
Lakini aliyesensi Mungu anataka sadaka ya ng'ombe, sio manabii wa Baali. Aliyesensi Mungu anataka sauti ya ng'ombe, sadaka ya ng'ombe alikuwa ni Eliya. Ndio maana akamwambia mlete ng'ombe wawili, akawa na confidence kwa sababu anajua hawa wanajiamini ni wengi, hawana muda wa maombi, hawana muda wa kupeleleza Mungu wao, hawana muda wa kufanya chochote. So mlete sadaka ya ng'ombe wawili. Wakaleta sadaka ya ng'ombe wawili, akasema haya, wa kwanza mtoe nyinyi kama sadaka yenu pale. Anatoa oda yeye, yani Mungu wa mbinguni anaagiza kuzimu ipokee sadaka ya ng'ombe. Ulisikia wapi naweza kujibu hiyo sadaka? Okay, ngoja tuende hivi. Yaani ni hivi, mimi hapa niagize mchawi nimwambie hivi, chukua hiyo ng'ombe Nenda katoe sadaka kwenye maagano yenu. Umeshanielewa? Hiyo sadaka tayari imeshafika. Alafu kwenye ulimwengu wa kiroho mimi ndo nimeitamka kwamba walete. Hiyo neno walete manake wametoa. Hiyo wakishatoa manake anayepokea mwenye mamlaka ya kuongea kwenye zile ng'ombe kuamrisha alikuwa ni nani? Eliya. Manake sadaka kwenye ulimwengu wa kiroho ilisoma ndani ya nani? Ya Eliya.
Ya Elia.
Lakini waliotoa walikuwa ni wanani? Ni watu wengine.
Yes.
Yaani wewe unapoleta sadaka ama unapoagizwa sadaka, toa sadaka fulani, maana yake ni kwamba mtumishi anaisensi, anaisikia hiyo sauti kwenye ulimwengu wa kiroho.
Yes.
Nenda leta sadaka kiwango fulani. Unapoleta ile sadaka kiwango fulani, inapofika kwenye ulimwengu wa kiroho inatengeneza majibu. Kwa wakati mtumishi anasimama kwenye maombi, Mungu anakuja kujibu, kwa sababu anaelewa watu walitoa kwa moyo wa uhitaji.
Yes.
Asa ujiulize wewe, ukitoa sadaka, unatoaga sadaka unataka Mungu aonekane au unatoa kwa sababu gani? Kwa sababu wale walikuwa wanataka kutoa sadaka wanasema nataka tuone leo Mungu gani atashuka, nataka tuone leo Mungu utashuka, tunataka Mungu ushuke leo tukuone. Aliyetaka Mungu ashuke sio Eliya peke yake, wale wote walikuwa wanataka kujua Mungu wa kweli ni yupi. Kwa hivyo wanapotoa sadaka walikuwa wanamaanisha.
Yes.
Leo hii kwa sababu tuko kanisani, hapo unasema mchungaji anaitisha sadaka, sadaka nyingi, sadaka sijui zimefanyaje, sadaka zimefanyaje. Sio kwa ajili yangu, ni kwa ajili ya upatanisho wako wewe na madhabahu, ili wakati napoiendea mbingu, mbingu zinaposhuka na kuachilia majibu, roho yako ipokee yale majibu.
Yes. Yes.
Naeleweka? Makuhani wasa wa kimapepo, kwa sababu wameshapigwa changa la macho, wakatoa sadaka yao. Wacha waanze kuomba, ruka ruka. Mimi nataka nikwambie kitu kimoja, uelewe kwamba watu ambao ni washirikina, makuhani wa kipepo, hata kama sadaka zao Mungu wao wanazikataa, wanakuwaga na bidii ya kutoa tena. Sisi Wakristo sadaka zetu tunaaminiki zimekataliwa, kwa hivyo na sisi tunakaa hatutaki kuendelea na maombi, tunabadilisha badilisha tu makuhani na wachungaji. Nisikilize nikwambie, anayekuwa kinyume chako akitoa sadaka yake, Mungu wake asipojibu sasa, anang'ang'ana, anajua atajibu tu. Ona bidii ya hao wote manabii wa Baali, walipotoa sadaka yao, walipoomba wakaona Mungu amekataa. Biblia inasema wakaanza kurukaruka. Kurukaruka maana yake ni nini? Si ni kumuinua Mungu wao, ni kumsifu, ni kumrukia Mungu kwenye madhabahu. Wakaona sifa zimekataa, wakaamua kuchukua viwembe na visu, wakaanza jikatakata damu zao. Maana ng'ombe haitoshi, wacha tutoe na damu yetu. Lakini kwa sababu kulikuwa kuna kuhani mmoja aliyekonfirm sadaka ya mbinguni, amesimama pale kabla yeye hajatoa, bali akasema sitokei ng'oo.
Yes. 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 Yes.
Nimesimama hapa leo kama mwana wa nabii, nasema hivi, yeyote alitoa sadaka kinyume chako, wiki hii sadaka yake tunainyamazisha.
Yes. Yes. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Yeyote alitoa kafara kinyume na familia, nasema wiki hizo sadaka zao tunazikausha.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Tutainua madhabahu hii kwa sadaka yako, na mbingu zitajibu mahitaji yako.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Haleluya! Haijalishi walijipanga wengi, haijalishi wametoa na damu zao, haijalishi wametoa na vizazi vyao, haijalishi wametoa akili zao kuwa sadaka, lakini Bwana yuko upande wetu.
Yes. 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 Yes.
Tutainua madhabahu hii, ni lazima majibu yako yapatikane.
Yes. Kwa jina la Yesu.
Hautatengwa na familia yako, hautatengwa na uchumi wako, hautatengwa na baraka yako, hautatengwa na amani yako, utarejeshwa katika jina la Bwana.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Haleluya.
Kwa jina la Yesu.
Bible inasema ya kwamba wakati huo walipoendelea kujikatakata, Eliya sasa akatokea.
Ah. Yes.
Mwiteni, atakuwa amelala, atakuwa amesinzia, atakuwa amesafiri.
Ah. Uh-huh. Ah.
Mimi natamani wiki hii ifike zamu yetu ya kuzomea maadui zetu, ifike zamu yetu na sisi ya kuwacheka maadui zetu, ifike zamu yetu ya kuambia sasa kiko wapi, ulijisifu kiko wapi?
Yes. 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 Yes.
Nina uhakika na Mungu anayemhubiri chini ya madhabahu ya babangu Nabii Elisha.
Yes.
Ninajua kuna maadui zako wataaibika, najua kuna maadui zako wataaibika.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Kuna watu wengine maadui zenu hapa watakimbia ofisi waende vijijini.
Kwa jina la Yesu.
Kuna watu wengine maadui zenu hapa watahama mtaa, maana wataingia kaburini.
Yes.
Kuna watu wengine hapa, maadui zenu watafunga ofisi na kwenda kuingia makaburini.
Kwa jina la Yesu. Yes. Kwa jina la Yesu.
Kwa nini waingie kaburini? Kwa sababu sauti ya Bwana kutoka kwenye madhabahu ya Ebeneza imesema wewe ni mshindi.
Yes. Kwa jina la Yesu. Yes.
Sauti ya Bwana kutoka kwenye madhabahu ya Ebeneza imesema wewe ni wa kuinuliwa.
Yes. Kwa jina la Yesu.
Utainuliwa wapende wasipopenda.
Yes. Kwa jina la Yesu Kristo.
Haleluya. Biblia inasema Eliya akaendelea akasema okay, sawa. Wakajikatakata, ngoma imekataa. Mwisho wa siku ikafika zamu yake.
Yes.
Biblia inasema yakafika majira ya jioni, ikawa wakati wa kutoa dhabihu ya jioni. Eliya nabii akakaribia akasema. Ikafika wakati wa nini? Wa kutoa dhabihu ya jioni.
What? Yes.
Yeye akatembea kwenye majira ambayo najua Mungu sasa hivi yuko tayari kupokea sadaka.
Yeah. Yes.
Nani ananielewa? Mungu sasa hivi yuko tayari kupokea nini? Sadaka.
Sadaka.
Sasa hapa ngoja niende polepole ili usiseme tu amina. Uanze kuelewa. Kuhani anaposimama kwenye madhabahu huwa ana majira yake ya kuitisha nini? Sadaka.
Sadaka.
Ukitoa sadaka kwenye yale majira, kuhani hatumii nguvu kukuletea majibu, au madhabahu haistruggle kukuletea nini?
Yes.
Majibu.
Majibu.